Tumechelewa kidogo, it is already 12:05 na hatufai kuwa hapa by 12:45, na kwa hivyo tutatumia wakati wetu vizuri kama ambavyo Bwana wa mbinguni atatusaidia. Na washukuru nyote kwa kufika, na nashukuru Mungu kwa sababu amewapa neema ya kufanya hivyo katika nyumba yake. Na Mungu wa mbinguni awabariki mnapo keti kusikiliza neno lake. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na pia tunashukuru kama ni wakati wako wa kwanza kufika mahali hapa, feel much welcome, feel much appreciated. Na tunashukuru Mungu kwa sababu umefika, na najua ambacho unakitarajia kutoka kwa Mungu lazima utakipata siku ya leo. Amen. Leo nataka tuangalie somo ambalo litatufaa sana kwa sababu ya ushirika wetu na Mungu. Somo lenyewe linahusiana na God and man. Praise the name of the Lord. Mungu na mwanadamu, ama mwanadamu na Mungu. Na ni vizuri kwa sababu ya neno hili, maana litakuja kutufundisha vizuri jinsi ambavyo tunafaa kuwa na relationship nzuri na Mungu na vile ambavyo Mungu alinuia maisha yetu na yeye yawe. Na ninasema hivi kwa sababu nimesikia watu wengi sana wakilalamikia Mungu, ni kama Mungu hasikii, ni kama akisikia anasikia kwa kuchelewa, ni kama Mungu huwa harespond kwa kwetu sisi haraka, na ni kama anatuachilia wakati mwingine tusumbuke kabla ya kutuhudumia katika maisha yetu. Lakini siku ya leo nataka nikuonyeshe ama nikufungulie sura nyingine ya uhusiano wako na Mungu wako, vile ambavyo Mungu alitamani ya kwamba uhusiano wake na yeye uwe ni uhusiano wa kudumu na ambao hautaingiliwa na mambo mengine ambayo ni ya kuleta tofauti kati yako na yeye. Bwana wetu apewe sifa. Praise the name of the Lord. If we look at the story of creation from the first day, neno la Bwana linatuambia vizuri vile ambavyo Mungu aliumba ulimwengu. Akasema kuwe na mwangaza, maana ni vigumu kwa mtu yeyote yule kufanya kazi katika giza. Bwana Mungu wa mbinguni akasema na iwe na kuwe na mwangaza. Na wakati usiku unaingia akasema na kuwe na mwezi na nyota za kumulika usiku. Akatengeneza bahari, akatengeneza nchi kavu, akaseparate maji na nchi kavu. Mungu akatengeneza mimea na wanyama wa kila aina. Na tukisoma katika Genesis, first Genesis chapter 1 and verse 26, Mungu alipoumba vitu vyote na akaona ya kwamba sasa dunia imekamilika katika uumbaji, akaangalia vitu vyote ambavyo vinafanana na yeye na akaona ya kwamba hamna kitu ambacho kinafanana na yeye. Na kwa hivyo akawaambia waliokuwa naye mbinguni ya kwamba imefika wakati sasa tuweze kuumba mtu, naye mtu huyo awe anafanana nasi. Na ningetaka tusome pale katika kitabu cha Genesis chapter 1 verse 26. This is what the word of God says. Then God said, let us make man in our image, according to our likeness. Let them have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over the cattle, over all the earth, and over every creeping thing that creeps on the earth. Praise the name of the Lord. Naomba tukaweze kuumba mtu kwa mfano wetu, na katika mfano wetu tumfanye huyu mtu awe ndiye mtawala wa ulimwengu. God reigns in the great heavens. Na alikuwa kwamba ameumba mwanadamu naye akaweze kutawala hapa duniani. Na kwa hivyo jambo la kwanza linalohusiana na Mungu na mwanadamu ni kwamba mwanadamu na Mungu wako same. Praise the name of the Lord.
Haleluya. Na watu watauliza, kwani Mungu ako na sura ngapi? Kwa sababu kama Mungu anafanana na mtu, si basi Mungu ako na sura nyingi? Kwa sababu kuna wale weusi, kuna wale weupe, kuna wale wakonde, kuna wale ambao ni wakubwa, ni wanene. Na huyu Mungu ambaye anafanana na mwanadamu, huyu Mungu kwani anakaa vipi? When God intended to make man, of which he did, alikuwa anaumba Mungu ambaye likeness yake na yeye ameiweka katika ability yake ya kufanya mambo. Praise the name of the Lord. And that is why he said, and we are going to give this man dominion over the fish of the sea and the birds of the air and the cattle and all plants and everything that creeps on the surface of the earth. Praise the name of the Lord. Mwanadamu ameumbwa na Mungu akiwa kama Mungu hivi kwamba atatawala katika ulimwengu ambako Mungu wa mbinguni amemweka. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mtu anashangaa ni wapi ninawapeleka. Lakini nataka tuangalie tuone comparison ya Mungu na mtu katika kudominate na katika kutekeleza mambo ambayo unafaa kutekeleza katika ulimwengu. Je, kama Mungu anakaa kama mwanadamu au kama mwanadamu anakaa kama Mungu, basi ni wapi kunatukia kwamba kuna mambo ambayo yanamlemea mwanadamu kiasi cha kufa moyo, kiasi cha kushindwa, kiasi cha kuomba msaada kwa serikali, kiasi cha kuwa bega anatokea katika street anaenda kuwa ombaomba, kiasi cha kujifanya kwamba yeye hana uwezo wowote katika maisha yake. Praise the name of the Lord. If you read the book of Genesis chapter 3 from verse 15, neno la Bwana linaeleza vile ambavyo mwanadamu aliondoka, akaondoka katika uwepo wa Mungu. Yaani ile relationship Mungu alitaka iwepo ya milele kati yake na mwanadamu, mwanadamu akaiondokea ile relationship mwenyewe kwa hiari yake. Kwa hiari, kwa sababu kila kitu kilikuwa chini ya mwanadamu. Kila mmea ulikuwa chini ya mwanadamu. Mungu hata alimpatia mwanadamu privilege ya kwamba ni wewe ninataka, maana ni wewe unatawala hawa wanyama, ni wewe ninataka upatie wanyama hawa majina. Kila mnyama akipita umuite jina lake. Si Mungu aliita ndovu ndovu, ni Adam aliita ndovu hivyo. It is Adam who named all the animals. And I think he had a rough time. Kwa sababu wewe imagine wanyama wote wa porini ukiwapa majina, inamaanisha wanapitia mbele yako. Nasema hiyo ndimitaga muthige, ino nayo ndimitaga ngware. Na sijui alikuwa anaangalia nini. Ino ndimitaga hiti. Ndio kule mwarutire wa mutiri. Hii nitakuwa ninaita. Yaani Mungu anampea mwanadamu uwezo wa ajabu. Anamwambia ukitaka kula wanyama chinja, ukitaka kula mimea kula hii yote, ila huu mmea ambao ni wa kujua wema na ubaya, the tree of knowledge. Kwa hivyo tunaona uhusiano wa Mungu na mwanadamu unafaa kuwa uhusiano wa karibu sana. Lakini Adamu akatenda dhambi wakiwa na Hawa, wakafukuzwa kutoka kwenye shamba la Edeni, wakatolewa nje. Na sasa huku nje ndiko wengi wetu tupo. Praise the name of the Lord. I think it is important that we see that ya kwamba ni kurudi sasa, kila mtu anafaa kujaribu arudi katika uhusiano wake na Mungu, na ile intention ya Mungu ikaweze kukamilika katika maisha yake, maana tayari tuko nje. Baba yetu Adamu alifanya tuingie katika dhambi, na kwa kuingia katika dhambi hizo uhusiano wetu na Mungu wa kawaida ukawa umekatika.
Na kwa hivyo uhusiano mwingine wetu na Mungu unaweza tu ukawa kupitia kwa Kristo Yesu. Praise the name of the Lord. Haleluya. Bwana Mungu anataka turejeshe uhusiano wetu na yeye kupitia kwa Yesu Kristo. Na ndio posa neno la Bwana huwa linasema yeyote atakayeamini ya kwamba Kristo Yesu ndiye Bwana atafanya nini? Ataokolewa. Bwana apewe sifa. Hivi ninamaanisha kwamba kuna watu wanaoishi duniani lakini wanaishi peke yao, hawaishi na Mungu. Maana walipotolewa na dhambi katika uwepo wa Bwana na walipotoka katika uhusiano wao mwema na Mungu, hawajachukua hatua ya kurudi katika uhusiano wao na Mungu. Na ndiyo maana tunaishi maisha ya kung'ang'ana, maana hatuna Mungu, tuko peke yetu katika ulimwengu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tulisoma, tukasoma Revelation chapter 12. Tukasema ya kwamba shetani alirushwa hapa ulimwengu. Na neno la Bwana linasema ya kwamba alikuja hapa akiwa na hasira. Na kwa hivyo ukifanya relationship kidogo na shetani, anataka akubomoe, anataka akuibe. For the word of God says so, ya kwamba kazi ya shetani ni kuiba, kazi ya shetani ni kuua na kisha kuharibu. Kwa hivyo ukiona shetani anakunyemelea, anataka kwa sababu tayari uko nje ya ule uhusiano wa mwanzo wa let us make a man in our own image, in our own likeness, a man who has dominion over everything that we have created. Then that man broke off. Na huyo mwanadamu ako sasa katika ulimwengu na wako hivi na shetani. Praise the name of the Lord. Wako aje? Wako hivi na shetani. Ya kwamba shetani sasa ndiye anayetawala maisha ya watu wengi hapa ulimwenguni. Uhusiano wa mwanadamu na Mungu aliyemuumba unaenda kila siku ukififia. That is why in our news today, news kama hazina mauaji sio news. Kama hakuna mtu ambaye amemuua mwingine, hakuna news. Every day you listen to the news, kuna mtu ambaye ametendea yule mwingine unyama. Maana relationship ya kwanza ya mwanadamu na Mungu ilivunjwa. Mwanadamu na Mungu walifaa kutembea pamoja kila wakati. Haleluya. In that Genesis chapter 3, neno la Bwana linasema ya kwamba wakati ulipofika wa alasiri, Mungu akakuja kama ilivyokuwa mazoea yake, ya kwamba relationship yake na mwanadamu ilikuwa so tight, ya kwamba Mungu alikuwa anatoka mbinguni anashuka anakuja duniani kumjulia mwanadamu hali on daily basis. Hello? Kila gidhaa ya jioni Mungu anakuja anamuuliza Adam, muraire atia? Mmeshinda namna gani? Mmekula? Mmeshiba? Hawa anakupeleka namna gani? Hawa Adam anakupeleka namna gani? Simba wanawapeleka namna gani? Na ndovu wako aje? Yaani alikuwa anakuja direct kutembelea wanadamu hapa duniani. Alikuwa anakuja kwa sababu relationship yake na mwanadamu ilikuwa ile ya mwanzo. He wanted to make sure that they are walking together. Amen. Hallelujah. Lakini alipoitana akaambiwa sisi tumejificha. Praise the name of the Lord. Ni mara ngapi unajipata umejificha kwa Mungu? Ni mara ngapi umejipata ya kwamba yale mambo Mungu anataka ufanye wewe haufanyi? Hiyo ndio kujificha kwa Mungu. Mara ngapi Mungu amekunenea upitie njia fulani, Na wewe hiyo relationship yake hautaki. Praise the name of the Lord. In our own image, in our own likeness. God loves. Na anataka tupendane. God cares for us. Na anataka na wewe ukuwe caring. God has a lot of patience with us. Na anataka mwanadamu na yeye like him to be patient. Lakini mwanadamu ana kasoro za aina yake. Hallelujah. We are living in a generation ambayo inataka kuwa self-gratified. Na hiyo self-gratification ama ya kujitimizia mahitaji yote, na hayo mahitaji yote yakuje at the press of a button. Hallelujah. Ndio maana mpaka nyumbani maji ni pipe, lakini bado tunataka maji ya dispenser. Na dispenser isikuwe ni ile ile ya kwenda kufinya. Unataka ni ile ikiwekwa kikombe hapo chini na sense ya kwamba kuna mtu anataka kuchota maji, maji yanajitoa. Ndio maana umeona tumeshughulika, tumeletewa sanitizer ile ya kufanya nini? Ile ya kufinya, tukaletewa ile ya kuweka kwa mkono, hiyo tukaona haitoshi. Tukaletewa ile nyingine ya kuspray, tukaona haitoshi. Sasa tumewekewa ile nyingine, unaenda unaweka tu mkono hapo chini, inasikia kuna mtu anataka kujipaka sanitizer, inaanguka. Maana sisi tunataka kurahisisha mambo yetu yote. We want even to make our relationship with God simple. Hallelujah. Tunataka hata tuandikie Mungu message, short SMS na kuchat. Eh? Ndio unasikia online kuna mtu badala ya kuomba ana download ile ringtone ya share prayer. Eh? Wewe ndiye mzito. Eh? Life imekuwa noma. Sio mnasema siku hizi unamwekea Mungu hiyo kakitu. Eh? Wewe cha sema ikafunguke. We want to digitalize everything, even our relationship with God. God and man should walk together, not drive together or fly together. Praise the name of the Lord. Na ndio maana huwa unasikia tukisema in my walk with God nimekutana na, not in my drive with God or my fly with God. Maana Mungu tunafaa kuandamana na yeye hatua kwa hatua, maana mwanadamu na Mungu wanafanana. Na ile shida inatupata katika ulimwengu ni kujaribu kujifananisha na vitu zingine, ili hali tunajua ya kwamba tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Yale mambo tunafanya ambayo ni kinyume na likeness ya Mungu ndiyo yanayotuletea shida katika maisha yetu. Zile vitu Mungu hawezi kula na wewe haufai kula. Tumeona juzi kijana mmoja wa shule akiwa amejifunga huku kwa sababu anataka kutumia dawa za kulevya, lakini anaogopa zisiingie katika moyo. Anajua zikiingia katika moyo haraka kwa kishindo ataangamia, atakufa. Hataki kukaa kama Mungu, lakini pia anaogopa kufa. Kwa hivyo anajifunga bandage hapa ili dawa akiweka kwa mshipa iende polepole, roho inyonye polepole. Kwa kufanya hivyo anaharibu mikono yake, kwa sababu ni kuinterfere, anainterfere na mishipa na flow of the blood, na pia nafsi zake anaziharibu. Yaani haya matatizo mengi tunayopitia ni kwa kutaka kujifananisha na vitu vingine. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kina dada, hii kansa zote mko nazo ni kwa kutaka kujifananisha na wazungu. Maana Mungu alikuumba kwa mfano wake, lakini wewe unataka ukae lihadro. Lihadro ni msichana ama lihadro ni mwanamume? Unataka ukae, siwajui, sijui hata mmoja.
Yaani unataka ukae mtu mwingine. And God wants you to be in his own image, in his likeness. Haleluya. Ndio unaona ukiwa mtu wa vita vita na watu wanakuhepa. Maana hawezi ukakaribiwa na watu na wao wanafanana na Mungu na wewe unataka kufanana na shetani. Mungu alinuia ya kwamba wale watu wote alioumba watakuwa kama yeye, and they will walk with him towards their destiny. Na kisha siku moja watarudiana katika ufalme wa mbinguni, waishi tena pamoja milele. Ili hali sisi tunataka kuwa masonko. Ukiuliza mtu what is your goal in the next 5 years, anakuambia I see myself driving a big car, I see myself living in a mansion, there is nobody will tell me that I see myself a very close friend of God. Because that is not where our interest is. The Lord who made you in his own image, yule alikuumba kwa mfano wake, hautaki kuwa kama yeye. Haleluya. You know, mfano wa Mungu kama yeye, ndiyo maana aliumba Adam and Eve, akawaweka katika shamba la Edeni na akawaambia zaaneni. Sasa tumepata na watu wengine wanaojiita homosexuals, ambao kwa sababu hawataki kuwa in the likeness of God, wanasema we want our human rights. Tunataka turuhusiwe wanaume waoe wanaume wale wengine, na tunaomba serikali ipitishe sheria wasichana waruhusiwe kuwaoa wasichana wenzao. Na kama kuna mahali duniani kuna shida ya gayism and lesbianism, ni hii area yenu hii, hiyo itaije hii. Kuna mabinti ambao huwa ninawacheka sana kwa sababu si wewe unajua ni mwanamke. Tena ni nini hicho kinachokusumbua kiasi cha kwamba unataka ukae mwanamume kabisa mpaka una change walking style yako na unaanza kuchukua chuma? Si mmewaona? Unajaribu ati ukuwe na muscles. Tena ukitembea utembee ukiwa umefunisha kifua na mikono ukiwa umeweka nje, kwa sababu unagharimika sana kujibadilisha uwe kama ambavyo hukuumbwa. Mungu anataka uwe kama yeye, vile ambavyo alikutengeneza kuwa hivyo. Haleluya. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Mataifa haya yote yaliyo na shida, hizi nchi zilizo na shida, towns zilizo na shida, shida hizo zimeletwa kwa watu kubadilisha relationship yao na Mungu. Man and God wanafaa kuwa kitu kimoja. The moment you try to go and be something else, you become an animal. You start killing your fellow human beings because you become a cannibal. Unasikia kuna mtu anakula watu, ati anasema yeye hata hataki nyama nyingi au kanitu, anataka tu maini ya wanadamu. Akikula maini ni hivyo. Mwingine anasema anataka tu roho ya watu, anakula roho ya watu anatosheka. Kwetu kulikuwa na mzee mmoja alikuwa anafanya hivi, anakuua, anakutoa tu roho, anakula tena ikiwa bichi na meza. Alikuwa anaitwa Wajohi. Sasa tulikuwa tunamuita Wajohi kile yani. Na watoto walipotea sana kabla ijulikane ni Wajohi anawakula. Maana umejibadilisha image yako, umekataa ikuwe kama ya Mungu. Your likeness umekataa ikuwe kama ya Mungu. Lazima utakuwa mnyama, utawakula wengine. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Those people who kill, it is because they changed their image. Ikaacha kuwa kama ya Mungu. Bwana asifiwe. Si kuna watu wanazaa watoto wanawatupa kwenye majalala. Mtu anaweka tu mtoto kwa dustbin. Yaani hapo kuna house girl. Hapo kwa dustbin umeweka mtoto, kuna house girl.
Kufanya. Ukahangaika unaenda Kiganjo, ukahangaika unaenda Ruiru, ukahangaika ukaenda Keno, ukahangaika we ukitafuta mimba. Wakati umeipata inakuwa tena ni mzigo, hauitaki. Ndio sasa unataka uirushe kwenye jalala. Kwa sababu ya hilo unajibadilisha, hautaki kuwa kama Mungu, naye Mungu analeta adhabu yake katika maisha yako. Anafanya nini? Anahakikisha una kasoro. Ndio maana una shida huku na resa ukitafuta mtoto mahali ulitupa. Watu wanaanza kusema ulirogwa, wanaanza kusema ni kama ulionewa na watu, wanaanza kusema ni kama mother-in-law hakutaki, lakini si hayo, ni wewe uliyebadilisha uhusiano wako na Mungu, ukatoka nje ya sako yenu na Mungu. Man and God are supposed to be one thing. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Do you want to be rich? Ingia kwa sako yako na Mungu. Do you want to be healthy? Ingia kwa sako yako na Mungu. Rejeza kwa hiyo sako yenu na Mungu. Rudi mapema mapema. Watu waliniambia ya kwamba mimi pastor huwa sishughuliki, huwa siendi kanisa, huwa siombi, lakini huwa ninaona mambo yangu yakiwa sawa sawa. Na mimi hakuna kitu mtu anaweza niambia. Nikamwambia one day when God will demand your attention, utamtafuta. Utafuta. Akakuja tena siku nyingine akaniambia ati anasikia kauchungu inatoka kwa mgongo inakuja hapa kwa tumbo. Ati lakini si kila wakati, ati ni kauchungu inakuja tu inagonga na inaondoka. Lakini wakati inanishika pasa ninasikia kuanguka. Nikamwambia hiyo iko sawa sasa. Ndio umeanza safari. Unaitwa, ni Mungu anakuita. Ujue kumtumainia Mungu. Akaenda hospitalini, akaambiwa na tunaona kuna kakitu kanafura hapo kando ya spinal cord. Kuna kakitu kanafura na tunahitaji kutake sample hapo, tupeleke lab ili ufanyiwe test kama haijakuwa cancer ya spinal cord. Akaniambia sasa pastor, nataka uniweke mbele ya Mungu uniombee, kwa sababu vile madaktari wameanza kuongea ni kama kansa inakutafuta. Nikamwambia Modo, ulisema wewe mambo yako huwa hayafaulu, yanafaulu hata bila maombi. Niambia tuache hizo, you are a man of God. Hata ni yeye sasa ananipea job description ya pastor. You are a man of God, unafaa kuombea kila mtu. Nikamwambia hapana, mimi ni kweli huombea kila mtu, lakini maisha yako huwa yanaendelea hata bila Mungu. Usiwe na shida, maisha yako yanafaulu hata bila Mungu. Mwanadamu anahitaji kutembea na Mungu katika kila hatua ya maisha yake. Praise the name of the Lord. Tumeona watu katika Biblia ambao walidhani wamefanikiwa, wakaanza kutembea bila uhusiano na Mungu, lakini maisha yao yakaenda vibaya. Hello, tajiri mmoja, neno la Bwana linasema alivuna mavuno mengi, akajaza maghala ya zamani, na neno la Bwana linasema akajiita mkutano. Hello, kuna watu hujiita mkutano katika maisha haya. Akajiita mkutano wa yeye na yeye, akasema nao nimefanikiwa sana, nitafanya nini? Nitabomoa haya maghala ya zamani, nijenge mengine mapya, kisha mazao yangu niyavune na kuyaweka katika maghala haya mapya. Nikiyaweka katika maghala haya mapya, kisha niketi nikule na nikunywe, maisha yangu yaende nywee, maana mimi bidii yangu imenifikisha hapa. Haleluya! Jioni hiyo neno la Bwana linasema Mungu na yeye akamtokea akamwambia, kulikuwa na relationship kati yangu na wewe, uhai ulikuwa wangu, mazao ndiyo yako.
Jioni ya leo na kujia moyo wangu. Jamaa hangaika. Bwana wetu apewe sifa. Vyote tulivyo navyo bila Mungu ni bure. Hata usome uwe na vyeo vingapi na vyeti vingapi, hata uwe profesa, bila ya Mungu ni bure. Kuna wakati utafika na elimu haitakusaidia. Kuna mahali unafika utajiri ukose kupitisha. Iwe kwamba ni mahali panapohitajika uhusiano wako na Mungu peke yake. Haleluya. Mimi hujua hivyo ya kwamba kuna mahali kanisa linaweza likafika, isipokuwa ni wewe na Mungu. Haya mambo umalizane nayo. Kuna mahali familia inafikanga, isipokuwa ni wewe na Mungu, yale mahesabu unafanya yanakuwa mengi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna jamaa mmoja aliniambia, nataka nijaribu nifanye anything wrong hapa duniani. Na mimi basi nitajaribu nifanye mambo yote mabaya hapa duniani, niende jela hata kama ni miaka 20. Nione vile maisha yatakuwa. Maisha yangu yamenichosha. Nikamuuliza, umejaribu kila kitu? Akaniambia ndio. Nikamuuliza, umejaribu Yesu? Akaniambia Mungu anakaa kama haongei na mimi. Nikamwambia hakuna watu huwa wanaongeleshana wakiwa maadui. Lazima mkuwe marafiki na Mungu ili uweze kumwambia Mungu kile unachokihitaji. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Leo hamsemi amen. God and man hawafai kuachana. Without God there is no man. But even without man, God is still God. Amen. Si ni Biblia husema ya kwamba mtu hujishughulisha, anatafuta mali, anakuwa mdosi, lakini anaondoka, anaacha watu wengine ambao hawakushughulika wakitumia ile mali alitafuta kwa jasho. Uhusiano wako na Mungu determines everything. Answers to your prayers are determined by your relationship with God. Amen. You know we are trying many things. Kuna kitu hatujajaribu. Watu wanatoa hongo waingie kwa jeshi, akifikiria kuwa mwanajeshi maisha yatatulia. Akiwa mwanajeshi, akitoka training, anaona listi imetoka ya wale watu wanaenda Somalia. Anasema mimi naweza decide. Naweza decide hii kazi. Sasa ona ni nini nimejiletea. Nimeanza kuingia katika shida. Yaani yule mtu hana raha katika maisha. Lakini ukiwa na Mungu, hata itoke list ya kwenda wapi, unajua I will go with God and I will come back with God. Hautaogopa. Bwana asifiwe. Wakati ambapo una Mungu, hata watu wote wakipata kansa, wewe usiogope. Because with God, cancer is not counting. Haiwezi kuhesabika. With God, hata watu wote wakitupa familia zao, you will not let yours go because God will help you. Amen. Mwathani agocwo. Hallelujah. There is this importance ya kuhold kwa Mungu. You are made in the likeness of God. And he has said that he has made you to dominate. He has made you to take care, to be the overall. Na kama Mungu anakufanya overall ya wanyama wote, anakufanya overall ya mimea yote, anakufanya overall ya ulimwengu mzima, basi hata wewe ni overall ya wewe mwenyewe. Usisumbuliwe na wewe mwenyewe, maana kuna watu wamejisumbua.
Wao wenyewe mpaka anashindwa atafanya aje na yeye. Ushawahi shindwa utafanya aje na wewe mwenyewe? Mimi kuna wakati nilikuwa ninatembea usiku ovyo ovyo, nione kama wakora wanaweza nipiga. Juu unasikia unataka kukufa lakini hautaki kucommit suicide ili watu wasiachwe na sifa yako mbaya. Sasa nilikuwa natokea kwa barabara, natembea usiku, nasikiaga hii route ndio dangerous ya watu kupitia usiku, naenda hiyo route nione kama naweza uawa. Juu pia nilikuwa nadanganywa, nilikuwa nimedanganyika ya kwamba ukiuawa wale watu wamekuua ndio wanachukua dhambi zako, mlitenda na wao. Nilikuwa nimedanganyika hivyo. Sasa nilikuwa ninajua hata nikiwa mwenye dhambi niuawe na watu, mimi nitaenda mbinguni, wale waende kuzimu. Sasa mtu mmoja akaniambia hakuna tofauti yako na mtu ambaye amenunua kamba amejinyonga. Maana hiyo kujipeleka mahali unaweza uawa ni kujiua. Hiyo sasa ndio kujiua yako. Yule aliamua ajiue kwa kisu, mwingine akaamua akunywe dawa, mwingine akaamua ajinyonge, na wewe umeamua ujipeleke kwa wale watu wanauana ukakufa. You are also committing suicide. Bwana asifiwe. Hallelujah. Immediately after some time, maisha yangu yakabadilika, yakaanza kuwa mazuri. Nikaanza kuona niko na 500 kwa mfuko ambayo haina kazi. Nikashindwa. Nilikuwa nataka kukufa, hii utamu ya maisha ingeweka na nani? Yaani kuna vile ukiondokea Mungu, mambo mengi katika ubongo wako yanapiga negatively. Stick to God. Praise the name of the Lord. Listen to what God says about your life and not what neighbors, friends and enemies are saying about your life. Wewe sikiliza tu vile Mungu anasema kuhusu maisha yako. Bwana asifiwe. Useme Mungu akisema you are blessed, stick to that. Na usifikirie mambo mengine. Mungu akisema I know the plans I have for you. Plans to do you good and not evil. To prosper you and not to cause you harm. You stick to that because those are the promises of God. Relationship ya man and God inafaa kuwa hivyo, ya kwamba juu wewe Mungu ndiye uliye na uwezo na ni wewe umesema, hata wanadamu wakisema sibaduki. Bwana asifiwe. Haleluya. Unafaa kama ni kuokoka unaokoka, uokoke ukiwa umeamua. In the book of Psalms chapter 8. Psalm chapter 8 verse 4. Daudi aliangalia vile mwanadamu na Mungu anaishi na vile yeye na Mungu amepelekana, akasema maneno haya. Verse 4 alisema, what is man that you are mindful of him, and the son of man that you visit him? Je, mwanadamu ni nani ya kwamba unamuwaza hivi? Telling us that God always thinks about us. Hii kitu haina button. Nipe hiyo. God always thinks about us. Mungu anatuwaza. Hata hiyo ni haina. Amen. God always thinks about us. Mungu anatuwaza mema. Daudi akauliza Mungu, what is man? Kwani mwanadamu ni nini? Ya kwamba kila wakati unamfikiria yeye na kila wakati unamtembelea yeye. Hata mimi ninaweza uliza ya kwamba mwanadamu anakosea, unatoa Yesu Kristo ili yako kwa sababu yake. Mwanadamu anakosea, unamsamehe. Mwanadamu anakutusi, unamsamehe. Mwanadamu anaongea vibaya kukuhusu, bado baraka unampa. Who is man? Kwani mwanadamu ni nani? Ya kwamba wewe kila wakati unamfikiria mwanadamu. Haleluya. Na akasema verse 5, For you have made him a little lower than the angels, and you have crowned him with glory and honor. Mwanadamu umemvika utukufu na heshima, na umemuumba tu chini kidogo kuliko malaika. Amen. So it is telling you, from God we have angels, the hierarchy of beings. Eh? From God we have angels. After angels is the man. Kulingana na Biblia ya kwamba wewe uko katika level ya tatu kutoka kwa Mungu, anakuheshimu sana. God and man. Kwa hivyo hapa duniani kiumbe kikubwa zaidi kutokana na mawazo ya Mungu ni mwanadamu. Sio pesa, sio gold, sio politics, sio BBI, sio constitution, sio the whole country, sio Indian Ocean, sio America, sio UK. The greatest thing ambayo Mungu ameweka on earth is man himself. Na amemweka tu kidogo chini ya malaika, maana Mungu anavalue mwanadamu. Praise the name of the Lord. Then why are people in trouble? Because God values them, but they don't value God and themselves. Amesema Daudi in verse 5, wewe mwanadamu umempea mambo mawili makubwa, glory, utukufu. Kila mtu anafaa kuwa anametameta akiangaliwa na wenzake. Sasa ni vizuri utafute kumetameta kwako kuko wapi. Ni lazima utafute kumetameta kwako kumeenda wapi. Maana neno la Bwana linasema umempea utukufu na kisha umempea nini? Heshima. Umempea ona. Anaheshimika. Kila mwanadamu kutoka mbinguni anafaa kuwa na heshima zake. Haleluya. Kama mimi huniheshimu kwa sababu ni pastor, kuna kitu kingine Mungu ameweka ndani yangu ambako kanafaa kufanya uniheshimu. Haleluya. Kuna kile watu wanafaa kuheshimu katika maisha yako. Maana Mungu amempea mwanadamu vitu vingapi? Viwili. Glory and honor. Watu wakikuangalia hivi wanafaa kuona Mungu ndani yako. Acha nisome verse ya mwisho. Twende nyumbani. Twende nyumbani. The book of hiyo tu Psalms. Psalm 139. Namwache kusumbua nyinyi. Psalm 139. Na hii ndio nataka tusimame tukisema wote. I want us to be on our feet as we declare this one. Nataka tusimame kwa miguu yetu tunaposema hili. Leo tumejua jambo muhimu. Angalia Psalm 139 verse 14. Biblia inasema, I will praise you, for I am fearfully and wonderfully made. Marvelous are your works, and that my soul knows very well. And that my soul knows very well. Kama haujatambua hivi ni vigumu kuamini hili neno. I will praise you, for I am fearfully and wonderfully made. Ni watu wangapi hujiangalia hivyo? Wanaona ya kwamba Mungu amewaumba kwa njia ya ajabu. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. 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 Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa. Imba tena, usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa. Inua mkono wako mwambie Bwana, I have known today that I am fearfully and I am wonderfully made. So marvelous are your works, and this my heart knows very well. Bwana, tunajua ya kwamba wewe umetuumba kwa njia ya ajabu na njia ya kushangaza. Tunaweza tukafanya mambo mengi tofauti ili maisha yetu yakaweze kukamilika. Tunaweza tukapanda milima na kushuka. Tunaweza tukang'ang'ana na kushinda ili maisha yetu yakawe salama, maana umetuumba kwa njia ya ajabu na ya kushangaza. Katika jina la Yesu Kristo, umetupa utukufu, umetupeheshimisha katika maisha yetu. Tunasema ni asante, tunaliinua jina lako na kulisifu. Wonderful is your name, O Lord. How wonderful is your name, O Lord. How wonderful, how wonderful is your name, O Lord. Yeah. How wonderful is your name, O Lord. How wonderful is your name. How wonderful is your name. How wonderful is your name, O Mbinguni tumejua na tumefahamu ya kwamba sisi ni mfano wako kabisa, na umetuumba kama wewe ulivyo, na umetupa uongozi wa vyote vilivyo duniani, na kwamba mamlaka yote umeyaweka juu ya mwanadamu. Ila kwa sababu ya matatizo na shida katika maisha yetu, tumetaka kujifananisha na wakubwa, tumetaka kujifananisha na watu, tumetaka kujifananisha na vitu, tumetaka kujifananisha na wale ambao tunaona kwamba wamefanikiwa, lakini hatutaki kufanana na wewe kabisa. Tunaomba Bwana wa mbinguni, kwa heshima za kimbinguni, ukaturejeshe uhusiano wetu na wewe, ili Bwana wa majeshi tukawe kama mapenzi yako yalivyo, katika jina la Yesu. Tunaomba leo ya kwamba utaturejesha katika uhusiano wa kudumu kati yetu na wewe, maana unaweza yote. In the mighty name of Jesus, we worship you, we glorify your holy name. You are so holy and mighty, there is no God like you. Tunakupa sifa na utukufu, maana wewe ni Bwana. Bwana, ninawaombea watu hawa ya kwamba Mungu wa mbinguni utawabariki. Watajua leo ya kwamba wanafanana na wewe, wakatembee kama unavyotembea, wakaseme kama unavyosema, wakajua ya kwamba every time you are mindful of man, and the Lord, you will answer all our prayers in the name of Jesus. Man and God were supposed to live together happily forever, but Satan and the troubles of this world have changed this situation. We pray for your restoration concerning our relationship with you in a great way in the name of Jesus. Twakupa utukufu, twakuheshimu, twakupa utukufu, twakuheshimu, wewe wa ajabu, wastahili sifa, wewe wa ajabu, wastahili sifa. Twakupa utukufu Baba,
Twakupa utukufu, twakuheshimu,